Kabisa.
Hongera kwa kushuhudia mchezo wa leo, lakini pia tupe kile ambacho umekiona leo hii. Young Africans akishinda 3, lakini Aziz Ki akifikisha goli la 18 sawa na Faisal.
Wow, ilikuwa ni mchezo mzuri sana kwangu mimi, nimeenjoy kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya Yanga ya kukabidhiwa ubingwa na wamecheza mchezo mzuri, lakini leo Tabora kama vile walikuja vizuri kwa ajili ya kuweza kujilinda, lakini mwisho wa siku Young Africans quality imeamua. Umeona namna ambavyo wachezaji wao wamepambana, lakini nimevutiwa na namna ambavyo Aziz Ki amepambana dakika ya mwisho ili kuweza walau kuchukua kiatu, kwa sababu goli alikuwa nazo 17 na goli moja pekee alikuwa anasubiri ili kuweza kufikisha walau idadi ambayo itaweza kumsogeza kwenye kiatu. Lakini pia kule Chamazi Faisal alikuwa naye pia ana balaa lake, leo amepiga goli mbili dakika za jioni sana, dakika za nyongeza za mwisho kabisa, Aziz Ki anafunga goli ambalo linawatai wao wote wakiwa na magoli 18 kila moja. Kwa hiyo mbio za Aziz Ki na Faisal ni ngumu na mpaka sasa hatujajua kwa sababu zimesalia mechi moja moja kila moja, lakini Young Africans wamedeserve kuchukua ubingwa mapema na wachezaji wao wanaonyesha kwamba wanastahili kuendelea kuwepo ndani ya kikosi kwa sababu kila mmoja anaonyesha jitihada.
Ni kama Young Africans wao walikuwa wanasubiri tu Aziz afunge kwa sababu shangwe na vibe limeamka dakika hizi za jioni.
Wachezaji wa Yanga leo kuna kitu ambacho naweza nikasema hawajakuwa organized hata pengine kwenye dressing room au hata kwenye mazoezi, kwamba Aziz Ki anahitaji magoli zaidi, lakini kulikuwa kuna uchoyo mwingi sana. Kuna nafasi nyingi ambazo alikuwa anaweza kumpa Aziz Ki, lakini bado kila mmoja alikuwa anataka afunge. Kuna nafasi niliona Mudathiri haya basi alikuwa anaweza kumpa Aziz Ki, lakini akataka aforce mwenyewe. Kuna nafasi nilimuona Max Nzengeli alikuwa anaweza kumpa, akawa na force mwenyewe, lakini pia niliona namna ambavyo wachezaji wawili washambuliaji wa Young Africans leo walianza, Joseph Guede pamoja na Mzize, ilimnyima pia Aziz Ki kuweza kuwa na uhuru wa kufunga. Lakini pia Aziz Ki amekuwa na pressure hata mechi dhidi ya Dodoma Jiji kama unakumbuka. Anafahamu kabisa sasa hivi anaelekea kwenye kiatu, kwa hiyo amekuwa na pressure, hayuko na ile commitment, lakini pia hayuko aggressive uwanjani. Ulikuwa unaona kila wakati anapoteza mipira, hakai kwenye nafasi nzuri, anapigiwa pasi, anashindwa kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku amefunga bao ambalo kwake yeye alikuwa anahitaji zaidi ya magoli mawili. Bao moja kwake sio kitu, kwa sababu Tabora walikuwa wanaonekana kabisa kwa wamechoka, walikuwa na uwezo wa kufunga hata goli tano, lakini Aziz Ki ameshindwa kufanya hivyo.
Vita nafasi ya pili nzito, Azam kachuma 5 kule mnyama aliweka 1.
Simba msimu huu inabidi wajitazame kwa sababu mpaka kufikia hatua hii sasa wakubali tu kwamba ngumu, mambo ni magumu kwao, na hii ndio kipindi ambapo wanaweza wakatazamana wao viongozi kwamba hakuna kipindi ambapo Simba amepitia kipindi kigumu kama hiki. Kupambania nafasi ya pili na Azam ni kitu ambacho mashabiki wa Simba wao unajua wanaumia sana, lakini Azam na wao wamekataa kuachia nafasi ya pili kwa sababu leo wameshinda goli nyingi sana. Mechi ya mwisho Azam anacheza na Geita, unafikiria itakuwaje? Azam sio rahisi kuachia nafasi ya pili. So to me, Simba pambane na kile walichonacho msimu huu. Kama Azam atateleza mechi ya mwisho, Simba anaweza akaenda, lakini kama Azam atakomaa, mimi naiona Azam kwa sababu uwezo wa Azam alionao ni zaidi ya Simba kwa msimu huu. Mimi naona Simba ajipange kwa msimu ujao. Kwa msimu huu hiki ambacho amekipata anastahili sana.
Shukrani.
Asante sana.